Ladies and gentlemen, I greet all of you and would like to remedy one injustice right away. This panel discussion is called David on the Dnipro.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema hakuna haja ya mataifa magharibi kuchelewa kuipatia nchi hiyo silaha kwa lengo la kuisaidia kupambana na Urusi, akionya kuwa iwapo mpango huo hautoharakishwa, Urusi itaibuka mshindi katika vita vyake. Taarifa zaidi na Grace Kabogo.
Akizungumza leo kwa njia ya video katika mkutano wa kimataifa wa usalama unaofanyika mjini Munich, Ujerumani, Zelensky amesema wanahitaji kuharakisha kuisaidia Ukraine, kwani kuchelewesha siku zote limekuwa na litaendelea kuwa kosa kubwa.
We need to hurry up. We need the speed.
Tunahitaji kuharakisha kuyafikia makubaliano, kuharakisha kupeleka silaha na kuharakisha maamuzi ya kudhibiti uwezo wa Urusi.
Decisions to limit Russian potential.
Zelensky amesema wakati mataifa ya magharibi yanajadiliana kuhusu kuipatia vifaru Ukraine, Urusi inafikiria njia za kuivamia Moldova na kwamba hakuna njia mbadala ya ushindi wa Ukraine. Amesema ni wazi Ukraine haitokuwa eneo la mwisho kwa rais wa Urusi Vladimir Putin kuvamia, kwani kiongozi huyo ataendelea kwenye mataifa mengine yaliyokuwa katika muungano wa Kisovieti. Kwa upande wake, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema washirika ambao wanaweza kuipatia Ukraine vifaru vya kivita wafanye hivyo sasa, akisema Ujerumani itawezesha uamuzi huo kwa kutoa msaada wa kimkakati na vifaa pamoja na kuwapatia mafunzo wanajeshi wa Ukraine. Kauli hiyo ameitoa leo katika mkutano huo wa siku tatu, wakati ambapo washirika wa jumuiya ya kujihami ya NATO wanajaribu kuipatia Ukraine silaha za kivita. Kutokana na kuongezeka kwa shinikizo la kimataifa, mwezi uliopita Ujerumani ilitangaza kuwa itaipatia Ukraine vifaru vya kisasa cha Leopard 2 kutoka kwenye akiba yake ya jeshi ili kuisaidia nchi hiyo na uvamizi wa Urusi. Scholz ameuambia mkutano huo wa mwaka unaohudhuriwa na wakuu wa nchi na serikali takriban 40, wanasiasa, wataalamu wa usalama na wanadiplomasia kutoka kwenye nchi zipatazo 100 kwamba Ujerumani ndiyo inatoa msaada mkubwa wa kijeshi kwa Ukraine katika bara la Ulaya. Amesema Ujerumani itaendelea kudumisha usawa kati ya kuisaidia Ukraine na kuepuka kuuzidisha mzozo huo. Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miongo miwili, waandalizi wa mkutano huo hawajawaalika maafisa wa Urusi kutokana na nchi hiyo kuivamia Ukraine Februari 24 mwaka uliopita. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Brazil Mauro Vieira amesema nchi hiyo haitoipatia Ukraine vifaru, lakini iko tayari kusaidia kumaliza mzozo uliopo. Akizungumza kwenye mkutano huo, Vieira amesema huo ndio msimamo wa Brazil, badala ya kushiriki katika vita wanapendelea kuzungumzia kuhusu amani. Huku hayo yakijiri katika uwanja wa mapambano, wanajeshi wa Ukraine wanaopambana na vikosi vya Urusi kwenye mji wa Bakhmut wameomba kupatiwa silaha zaidi na mataifa ya kigeni ili kuvisambaratisha vikosi hivyo. Ombi hilo wamelitoa wakati mkutano wa usalama duniani ukiendelea mjini Munich.
Na msikilizaji, kubwa hadi wakati huu kama ulivyosikia hapo ni himizo la kuisaidia zaidi kivita Ukraine katika mkutano huo wa kimataifa wa usalama unaofanyika mjini Munich, Ujerumani. Nimemuuliza mchambuzi wetu wa siasa za Ulaya Abdallah Salim Mzee akiwa mjini Berlin, himizo hilo litakuwa na tija gani kwa wakati huu?
Shida iliyopo ni kwamba Ukraine ni nchi huru, imevamiwa na ikishindwa itakuwa haipo tena, itakuwa sehemu ya Urusi. Sasa nchi za Ulaya zina kitu kimoja tu cha kufikiria. Je, wanataka nini? Wanataka Ukraine ishindwe, ivamiwe, iwe sehemu ya Urusi na nchi zote nyingine ziingie uoga zilizo zote karibu na Ukraine, au wajaribu kuisaidia Ukraine kwa silaha mbalimbali kuifikisha pahali kwamba Warusi waseme bwana we, hebu tayari sasa si hatuna haja kuichukua nchi, hatutaki kuifanya Ukraine ni sehemu ya Urusi, hatutaki kuivamia, lakini tuanze mazungumzo, vipi maingiliano baina ya Ukraine na Urusi yatakuwa. Na mpaka sasa hivi suala hili bado halipo.
Sasa uwezeshaji wa silaha utasaidia kufupisha vita hivi ambavyo sasa vinakwenda kwa mwaka mmoja sasa?
Kufupisha sio, lakini kuvisitisha pahali fulani. Na Urusi na jeshi yake hayakufika popote, ni pale pale, ni sehemu ile ile ambayo tangu zamani ilikuwa imechukuliwa na vile vile wananchi wa Kiukraini ambao wao hawataki kutawaliwa na Kiev. Kwa hivyo hawajafika popote. Sio hivyo basi, haikutosha hiyo, lakini umati wa watu, vijana wao waliofariki, silaha wazopoteza. Ingekuwa pesa hizi zote hizi wangezitumia kuiwezesha Urusi wana uchumi bora, basi ingekuwa zaidi kuliko kupeleka vijana hawa vitani, maana umati wamekufa si wa Kirusi tu, lakini wa Ukraini.
Kunafanyika mkutano, Urusi inatajwa sana hapa, lakini Urusi kwa Kwa mara ya kwanza karibu miongo miwili haipo katika mkutano huu. Hili si tatizo?
Tatizo lililopo kwamba wanahisi kwamba huyu nani, kwamba wanahisi kwamba Urusi si sehemu tena ya usalama wa Ulaya au usalama wa ulimwengu. Wanaona kwamba Urusi sasa hivi ni sehemu ya uvamizi.
Ikifika tarehe 19 kitarajiwe nini? Kuwe na matarajio gani baada ya mkutano huu?
Huu mkutano unafanywa kila mwaka na matarajio yake ni yale kutoa spichi, alafu baadaye kukaa kuzungumza mambo ya usalama wa dunia ambayo sisi wenyewe wananchi tunaokaa katika dunia hatujui wanazungumza nini. Hivi ndio siku zote ilivyo hivi. Watazungumza, watatoa maneno, watawaporomoa Urusi, mafahamu, watasema kwamba nchi za Ulaya ziwe pamoja, dunia nzima na nchi za magharibi ziwe pamoja, alafu mambo yatakwisha. Ndio kila siku hivyo.
Huu mkutano hauna maana yoyote kwa hali ya dunia ilivyo sasa na migogoro ilivyo.
Kwa hivyo mimi nakufikiria hivyo, lakini ndio imeshakuwa, unajua ndio ishakuwa kama kitu mazoea, tradition. Lengo lilikuwa lilengwa Urusi au Soviet Union na au nchi za Ulaya Mashariki. Sasa Ulaya Mashariki nzima haimo, Soviet Union haiko, na bado lakini huku wanakutana kila mwaka na lengo ndio lile leo, ana lengo Urusi. Sasa hivi ndio inakuwa na lengo Putin na Urusi yake. Kwa hivyo ukishamalizika huu ndio tutakuwa kama vile kama walivyoanza, yaani mambo yanaendelea kama alivyo, hayakubalika kitu.
Ni mchambuzi wetu huyo Abdallah Salem Mzee akiwa mjini Berlin kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita.
I agree to all of you and would like to remedy one injustice right away. This panel discussion is called David on the Dnipro. I consider it as a rightful respect to Ukraine and to everything our people are doing. But this year, determination was shown on different banks and not only of the Dnipro, Spree and Seine, Thames and Potomac, Vistula and Tiber. David is now all of us. He is a whole free world. David is everyone who left that there is no alternative but to defeat Goliath, who came to destroy our life. Being David is fighting, and we are fighting. Being David is having a sling to win. We do not have yet the David's sling from Israel, but I believe it is just temporarily. Now I would like to thank for the powerful support and mighty weapons. I thank Olaf and Emmanuel who are present here on this panel, and I thank all our partners present here in Munich, the United States, Britain, all the countries of the EU, and all from the whole world. I'm grateful to everyone who gives the sling to Ukrainian David, thanks to which Russian Goliath has already started to lose his ground. Thank you very much. Thank you.